Fundisho letu ni 1844 na mashambulizi ya mwisho. Unagundua kwamba mashambulizi haya ni dhidi ya Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo anashambuliwa kwa mfano wa watu wake. Na kwa hivyo hapa hivyo lazima tuangalie siku hii ya 1844. 1844 ni siku ya mwisho ya siku zile 2300 ya kinabii, na kulingana na unabii huu, siku zile zinapofikia mwisho kutakuwako na kutakaswa kwa patakatifu, ikimaanisha kwamba hukumu utatangazwa na kutakuwako na watu ambao watatangaza hukumu hiyo. Na hivyo basi tumeangalia katika Ufunuo sura ya 10 jinsi ambavyo kitabu kitakavyowekwa wazi na kanisa la Waadventista wa Sabato ikaanza kuhukumu ujumbe wa hukumu, na tukaangalia kwamba ujumbe huu una vipengee vya wale malaika watatu, na tulipitia ujumbe ule wa malaika tatu, na ujumbe huu itakuwa maonyo ya mwisho katika ulimwengu huu, na itafikia upeo wakati ambapo nguvu za ulimwengu huu zitaweza kuingia katika mfumo huu na kufikia kilio kikuu, ikiweka wazi dhambi za Babiloni, na watu wataombwa kutoka Babiloni. Kwa hivyo 1844 ni kipimo muhimu katika unabii, na 1844 inatoa uhalali wa ujumbe huu wa mwisho na inavyowakilishwa. Kumbuka kwamba siku ni mwaka katika unabii. Katika Ezekieli 4:6 inasema hivyo, 14:34 ya Hesabu inasema hivyo hivyo kwamba mwaka na siku. Na tuliweza kujifunza unabii huu katika Danieli sura ya 8, ambapo siku ya mwisho ni wakati ambapo ufunuo huu utawekwa wazi. Kisha nikamsikia mtakatifu mmoja akisema kwamba, na mtakatifu mwingine akisema kwamba, je, itachukua muda kiasi gani ili atimie? Yaani majuma 70 yameweza kuamriwa juu ya watu wako kwa ajili ya mji mtakatifu, ili kumaliza makosa, kukomesha dhambi, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii, pia kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu sana. 9:24 ni unabii kuhusu kuja kwa Kristo kwa mara ya kwanza, na ya mwisho inafikia 1844, tarehe ambayo ipo tu hewani lakini ina maana muhimu. Hatutazungumzia sehemu hii ya unabii, kuna video nzima ambayo inaitwa Masia, lakini sehemu ya kwanza inasema, tuliizungumzia, inazungumzia kuja kwa Masihi kutoka amri ilipotolewa hadi ambapo injili ilipoenda katika wa mataifa 34, mwaka wa 34, na marabi walitoa laana hii: hebu mifupa ya mikono ya vidole vya mtu yule yule atakaye kufungua kitabu cha Danieli kugundua wakati wa Danieli 9:24-27 viweze kuoza, na hebu kumbukumbu zake ziondolewe kutoka katika uso wa nchi. Hiyo ni laana nzuri, sio laana nzuri, ni sheria ya kitalmudi katika ukurasa wa 978. Kwa hivyo hao marabi hawakutaka mtu yeyote kutambua kwamba Yesu Kristo ni Masihi. Kwa hivyo ingeleta tatizo katika dini ya Kiyahudi. Kwa hivyo ni ukweli mchungu kwamba siku hizi 2300 za kinabii, ambayo sehemu ya kwanza inamtambulisha Masihi, kwamba itatiwa katika laana ya namna hii. Je, unaweza fikiri? Je, inawezekana kwamba sehemu ya mwisho ya unabii huu ambayo inawatanguliza watu ambao watamweka Yesu katika sehemu yake ya halali itatiwa katika laana? Je, inawezekana? Je, inawezekana hivyo? Nadhani kwamba shetani anachukia unabii huu kuliko mwingine wowote, kwa sababu inaonyesha wazi sehemu ya kwanza ya unabii huu, Yesu Kristo ni nani na kwamba yeye ni Masihi. Na katika sehemu ya mwisho ya unabii inaonyesha watu ambao watahubiri injili ya milele katika ulimwengu huu na kumrejesha Yesu katika sehemu yake halali.
Kwa hivyo kuna mashambulizi katika sehemu ya kwanza na kuna laana. Kuna mashambulizi katika sehemu ya mwisho, kwa sababu Yesu Kristo lazima aondolewe kutoka katika mioyo na akili za watu. 1844, ujumbe wa hukumu lazima uende ulimwenguni, na ujumbe wa patakatifu iliwekwa wazi na kueleweka, na ukamilifu wa patakatifu, vazi jeupe ambaye ni haki ya Kristo, inamfunika yule anayeingia ndani, na kafara inaleta mambo haya yote. 8:1-2 Waibrania. Basi jambo muhimu katika haya tunayosema ni hili: sisi tunaye kuhani mkuu wa namna hiyo ambaye ameketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu mbinguni. Yeye hutoa huduma ya ukuhani katika mahali patakatifu sana, yaani ndani ya ile hema ya kweli iliyojengwa na Bwana na sio ya mwanadamu. Katika fundisho hili la patakatifu ambapo Kristo anahudumu kama kuhani mkuu, ni fundisho ambalo linashambuliwa sana katika ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu inamweka Yesu Kristo katika sehemu kama mwokozi peke yake katika ulimwengu huu, na inatuambia kuhusu huduma yake, na inatuambia anahudumu wapi, katika sehemu gani. Ni muhimu sana kwa sababu kulingana na Waadventista wa Sabato, 1844 ni wakati wa hukumu, ni kusema yuko katika patakatifu mno. Kwa hivyo ikiwa hivi, kwa hivyo kanisa wa Waadventista wa Sabato inafundisha ujumbe wa kipekee ulimwenguni, ikieleza kuhusu patakatifu, huduma ya Yesu Kristo, hukumu, na pia inawafanya wabebaji wa ujumbe wa mwisho. Kwa hivyo ile ni tatizo. Hauwezi kuwa na watu kikundi kimoja ambayo iko kuu ya wengine. Kwa hivyo lazima uingize katika muungano. Hakuna mtu aliye na haki kusema kwamba wao ndio wana ujumbe wa mwisho. Hiyo itakuwa kujitenga katika fikra za kidunia. Kwa hivyo 1844 inashambuliwa sana na fundisho kwamba Yesu Kristo aliingia katika patakatifu mno katika mwaka wa 1844, na ndipo patakatifu patatakaswa, yaani siku halisi ya kupatanishwa, inashambuliwa sana. Nyuma ya pazia la pili kulikuwa na hema iliyoitwa mahala patakatifu kupita yote, Waebrania 9:3. Patakatifu zaidi katika Biblia inaitwa Hagia Hagion. Hivyo ndivyo inavyosema, yaani patakatifu zaidi, na Paulo anatumia neno hili Hagia Hagion kwa patakatifu zaidi, na hivyo ni kusema ni katika pazia ya pili. Kwa hivyo neno Hagia Hagion inatumika baada ya pazia. Kwa hivyo hadi siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa, Danieli 8:14, mwaka wa 457, na tarehe 1844 ni siku ya mwisho ya unabii huo. Sehemu ya kwanza juma 70 imetolewa katika hili, na Masihi anawekwa katika sehemu yake hadi marabi wameweze kulaani mtu yeyote ambaye anajifunza mambo haya ili wasiweze kumtambua Masihi. Je, 1844 je, ni mwanzo wa hukumu? Je, kuna kikundi cha watu ambacho wanatoka katika kukata tamaa kukuu ambao watahubiri ujumbe huu na watatii amri za Mungu na kushikilia ushuhuda wa Yesu Kristo? Lakini Kristo amekwisha fika akiwa kuhani mkuu, bali aliingia kwa damu yake mwenyewe ndani ya patakatifu akatupatia ukombozi wa milele. Waebrania 9:11-12. Hiyo ni King James Version. Na hivyo imeweza kutafsiriwa kama patakatifu, yaani Yesu Kristo amekwisha fika akiwa kuhani mkuu, aliingia kwa damu yake yeye mwenyewe ndani ya patakatifu akatupatia ukombozi wa milele. Kwa hivyo neno lililotumika pale ni Hagion, patakatifu. Ni kusema kwamba Hagion haimaanishi tu mahala patakatifu, inamaanisha tu patakatifu kama jumba. King James inasema sehemu takatifu. Kwa hivyo ukweli wa jambo ni kwamba Yesu alipokufa na akafufuka, alienda katika patakatifu.
Je, alitumika wapi baada ya kwenda katika patakatifu ikiwa kuna patakatifu mbinguni? Ni kusema kwamba alienda katika hekalu na alienda katika sehemu takatifu, King James Version. Hivyo basi ukienda katika mahala patakatifu alipofufuka, inamaanisha kulingana na mlinganisho wa Kiyahudi ni kusema kwamba siku zitakazofuata angetoka katika sehemu takatifu na kwenda patakatifu mno siku iliyofuata. Yani ni siku iliyofuata. Hatujui ni siku gani iliyofuata, lakini tuna unabii ambaye anatuambia kwamba baada ya siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Inamaanisha kwamba tuna tarehe 1844 ambapo angeingia katika sehemu hii takatifu mno. Hiyo ni unabii tulio nayo. Kwa hivyo, je, alienda katika mahala patakatifu ama patakatifu zaidi alipoenda mbinguni? Lakini Kristo amekwisha fika akiwa kuhani mkuu, aliingia kwa damu yake yeye mwenyewe ndani ya patakatifu akatupatia ukombozi. Kwa hivyo kuna sherehe zile za Kiyahudi, kuna Pasaka, mkate usiotiwa chachu, malimbuko. Wakati Yesu alipokufa akalala pale kaburini na kufufuliwa, sherehe ya majuma, Pentekoste. Na alipokuja mara ya kwanza alilipa gharama ya dhambi. Hivyo ndivyo alivyofanya. Na hivyo sherehe zile saba tulizungumzia, tarumbeta ikitangaza hukumu, itakuwa harakati za siku za mwisho iliyoanza katika mwaka wa 1444. Kuna upatanisho na baadaye makambi, na hapa ndipo tunapoishi sasa. Kwa hivyo 1844 ni siku muhimu sana, kurudi nyumbani, mavuno ya ukombozi. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuja mara ya kwanza alilipa gharama ya dhambi. Je, alituondoa katika ulimwengu huu? Hapana. Anaporudi mara ya pili ndipo mavuno ya ukombozi, na wote waliokombolewa watachukuliwa kwake. Na siku ya kupatanisha ilikuwa ni siku ya kutakasa kanisa ya hapa duniani. Kwa hivyo fundisho linasema kwamba tangia mwaka wa 1844 tunaishi katika wakati inayoitwa kibiblia saa ya hukumu. Kwa hivyo 1844 saa ya hukumu. Kwa hivyo siku za mwisho za dunia na umilele. Katika wakati huo Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka. Kutakuwa na wakati wa taabu ambao hujatokea, na watu wako watakombolewa, wale ambao watapatikana wameandikwa katika kitabu. Lakini kumbuka kwamba Danieli alifunga maneno hayo kwa sababu ni kwa wakati wa mwisho. Tumeweza kuzungumzia mambo haya tulipokuwa tukijifunza kuhusu Ufunuo sura ya 10. Kwa hivyo siingilii mambo haya ndani. Inatosha kwamba siku za mwisho iliweza kutajwa wazi kwamba ni siku baada ya siku zile 1260, mwaka wa 338 upapa ukawa umekuwa mkubwa, na 1798 upapa ukaisha. Basi kuanzia wakati huo ujumbe wa malaika watatu ungeenda ulimwenguni. Kinachoshangaza ni kwamba dunia imeweza kubadilisha mambo haya. Kwa mfano, wanasema kwamba Kristo hakuenda katika sehemu takatifu, lakini alienda katika sehemu patakatifu mno. Na ukiwa na Biblia ya New King James inasema hivyo. Biblia ya New King James imebadilisha maneno, ambapo King James inasema eneo takatifu, wao wamelibadilisha kuwa eneo takatifu zaidi. Kuna tatizo kwa sababu takatifu zaidi ni Hagia Hagion, na inasema hapa Hagia. Kwa hivyo haisemi Hagia Hagion. Kwa nini waibadilishe? Unaona kwamba Yesu angeingia katika patakatifu mno alipofufuliwa kutoka kwa wafu na kwenda mbinguni. Kwa hivyo hakuna upekee wa mwaka wa 1844. Je, unaelewa hili? Na lakini Yesu angeenda katika patakatifu. Kwa hivyo 1844 inakuwa ya maana na kuna ujumbe muhimu kwa watu. Kwa hivyo 1844 lazima utolewe, na kuna harakati ambayo zinazitoa, harakati za kushangaza. Swali langu ni kwamba, na ni hili: ikiwa Yesu alienda mbinguni kuhudumu katika patakatifu, na Biblia inasema kwamba hakuenda kwa damu ya kondoo na mbuzi, lakini kwa damu yake ya dhamani. Kwa hivyo, je, alihudumu
If he went to the most holy.
wakati gani katika patakatifu kabla hajaenda patakatifu zaidi? Ikiwa alienda patakatifu mno, je, alihudumu wakati gani katika patakatifu? Kwa sababu katika dunia hapa ambaye ni mfano wa mbinguni na ni mfano wa huduma zile za mbinguni, kusema kwamba alihudumu katika patakatifu kabla hajaenda patakatifu zaidi zaidi. Ni kusema kwamba alihudumu kabla hajakuja ulimwenguni. Ni kusema kwamba alipotoka katika ulimwengu akaenda patakatifu zaidi kulingana na King James. Swali ni kwamba alitumia damu gani? Alitumia damu gani akitumika katika patakatifu kabla hajaja hapa? Je, alitumia damu ya kondoo? Hapana. Ni kusema kwamba kwa maneno mengine, Yesu asingeenda patakatifu zaidi alipoenda mbinguni, angeenda tu patakatifu. Kwa hivyo haijalishi ni kulia kupi watakaolia na kupiga mayowe kupi watakaopiga juu ya ukweli wa mwaka wa 1844, watabakia na tatizo. Yesu Kristo angeenda tu katika Hagion, yani eneo takatifu alipoenda mbinguni, kwa sababu hiyo ndio mara ya kwanza alipokuwa na damu yake ili kuweze kuhudumu. Ni kusema kwamba lazima angeenda katika patakatifu zaidi baadaye, na tuna tarehe ya 1844. Kwa hivyo tarehe hii inasimama. Lakini katika wakati huu, siku hizi za mwisho, katika wakati huu kuna masalio wanaohubiri ujumbe wa kutengana, na shetani analeta umoja kuanzia mapinduzi ya Ufaransa, akitoa sheria ya Mungu, akileta vigezo vyake vya kidunia iitayo haki ya kibinadamu, na kuleta ufashisti pale, na kuleta jicho la Lucifer na majoka yanayotoa maisha na kofia ya Mithra upande ule. Kwa hivyo kwa wakati huu kuna Freemason, umizimu, Theosofia, manabii wa uongo, harakati ya Kimormon wa Jehovah Witness na harakati ya sayansi ya Kikristo. Na kwa wakati huo Mungu anainua kigezo dhidi ya hawa watu wakitunza sheria za Mungu na wakihubiri ujumbe wa malaika watatu. Na ni kanisa la Waadventista wa Sabato ndio wanaofanya hivyo. Hakuna kanisa lingine. Hakuna kanisa lingine linalohubiri fundisho la patakatifu na maana yake. Kuna kanisa linalofanya hilo peke yake, ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni jambo la kushangaza. Inashangaza kwamba Karl Marx aliingia katika ligi ya wenye haki katika mwaka 1842 na akaanza kuandika manifesto ya kikomunisti katika mwaka 1844. Inasema nini? Inasema kwamba hakuna Mungu, wanamtoa kabisa. Kwa hivyo Yesu Kristo anaondolewa. Kwa wakati huo kuna ujumbe mwingine unaotoka ulimwenguni. Darwin anayesema mwanzo na chimbuzo la aina viumbe, chimbo la viumbe, siri ya siri zote. Alianza kuandika wakati gani? Utaipata kuna jambo la kushangaza. Na alianza kubashiri kuhusu mada hii na nikaanza kuandika maelezo mafupi. Baada nikazipanua katika mwaka wa 1844. Kwa hivyo tunapata 1844 katika sehemu inayoshangaza. Kunasema kwamba kuna uongo wa mwisho unaoenda duniani katika mwaka huo, na kuna kikundi ambacho kinasema hapana. Kuna wengi wao lakini hawana ujumbe wa malaika watatu wote, wala hawana patakatifu, hawafundishi patakatifu. Inashangaza kwamba mwakilishi mkubwa wa Umoja wa Mataifa, yaani imani ya Wabahai, ilizinduliwa lini na Bab mwaka gani? 1844. Kwa hivyo imani ya Wabahai ilianza katika 1844 na Baha'u'llah ilianzwa na Bab, yaani mlango. Kwa hivyo 1844 tunafikia wakati ambapo dunia sasa ipo tayari kwa harakati ambayo tusema kwamba makanisa yote yaungane. Nani yuko nyuma ya harakati hizi ni kisa kingine, lakini tuliweza kugundua jambo hili kwamba nani ana nguvu katika Umoja wa Mataifa siku hizi? Kanisa Katoliki ndiyo inayo nguvu na ni chombo tu. Kwa hivyo 1840 ni siku ya kushangaza. Imani ya Wabahai inashikilia kimsingi umoja wa imani zote kama kigezo chao cha kwanza, kutafiti kweli kuliko uhuru na upatikanaji wa amani ya dunia. Na tumeweza kujifunza mambo haya. Nilipoingia katika hekalu ya Wabahai, na kuna vitabu vitatu pale.
Pale Biblia Takatifu, baadaye kuna Kurani na baadaye kuna ujumbe wa Baha'u'llah. Na ilikuwa inashangaza. Kwa hivyo nikaanza kuisoma katika hekalu na nikapata ukurasa huu ambao ulikuwa unanipendeza, nikaipiga picha 217 ukurasa, na inasema, enyi watu mnaobishana na makabila ya ulimwengu, elekezeni nyuso zenu kwa umoja. Unaona ujumbe ambao unatoka nje. Ujumbe huu wa umoja unaenda katika ulimwengu katika tarehe gani? 1844. Ujumbe wa umoja. Na hebu nuru ya mwanga wake uangaze juu yenu, kusanyikeni kwa ajili ya Mungu na muondoe chochote kile kinacholeta ubishi miongoni mwenu. Ndipo ifunike ulimwengu wote na waishio ndani kuwa wananchi wa mji mmoja na wa kiti kimoja cha enzi. Je, kiti cha enzi ni cha nani? Ni cha Lucifer, huyu mmoja aliyetendewa mabaya. Na ikiwa haujui, mmoja ni jina la Lucifer katika dunia ya kimashetani. Kuanzia siku za mwanzo wa maisha yake alipendelea jambo moja sana na atazidi kukubali haja moja kuliko zote. Hamna shaka kwamba watu wote wa ulimwengu huu hupata uvuvuo mmoja kutoka mbinguni na wako chini ya Mungu. Tofauti ya sherehe ambayo twaishikilia kila lazima uegemee masharti tofauti wa vizazi tofauti ilivyoonyeshwa zote kwa pamoja. Kuachana na matokeo machache ya utofauti wa kibinadamu ilianzishwa na Mungu. Jambo la kushangaza ni kusema wote katika ulimwengu huu iliweza kuanzishwa na Mungu, lakini wachache tu ambao wameweza kupotoka. Nashindwa ni kina nani? Wote waliamuriwa na Mungu na ni matokeo ya mapenzi na matakwa yake. Amka uchukue silaha ya imani yake, vunjeni miungu ya mawazo yenu wanaoleta mgawanyiko miongoni mwenu. Yashikilie yale ambayo yanawaunganisha na kuwaleta pamoja. Ni vigumu kufuata. 1844 ujumbe wa umoja, 1844 ujumbe wa kutenganishwa. Je, nani anatoa ujumbe huu wa kutengana? Hawa kikundi hiki kidogo ambaye anafundisha ujumbe wa malaika watatu. Wachache ambao ndio wametokana na kupotoka kwa binadamu. Dan Whitley anasema, kama Mbahai najiona kama mwananchi wa ulimwengu na kujiamini kwamba dunia inakaribia kuwa jamii moja ya familia ya kibinadamu. Umoja katika utofauti inaonekana kama maigizo tu na urembo wa juu juu katika kizazi ambayo yaliyomo sio bora ukiyalinganisha na uwasilishaji. Uhalisia wa dhana ya umoja katika utofauti ni dhana ya kiroho, ni ufunguo wa imani ya Bahai na dhana muhimu kutia akilini unapojaribu kusuluhisha matatizo ya ulimwengu huu. Kwa hivyo, hii ndiyo mwakilishi mkubwa wa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo sio tu ni vikundi vichache tu ambavyo vimeinuka na wako pale kwa ajili ya sababu kuwa na sauti kubwa. Inamaanisha nini kuwa ecumenical? Ni kumaanisha dunia yote ikimtumikia yule aliyekosea. Na umizimu wa kisasa. Kisha malaika wa saba akamwaga bakuli lake hewani, sauti kubwa ikasikika kutoka kwenye kiti cha enzi hekaluni ikisema, mwisho umefika. Ufunuo 16:17. Na wakina Blavatsky wote na wakina Annie Besant na wakina Alice Bailey na mafundisho yake yao ya kimashetani yataweza kutiwa wazi na tutaona hali yao, kwa sababu wanamwabudu Lucifer na walizichapishwa na kitabu na kampuni hiyo ya Lucifer, na baadaye wakaibadilisha kuwa Lucis Trust, na hawa manabii wa kushangaza waliofuata. Kuna siku hii ambayo inashangaza, 1844, nakala za Sinai, Codex Sinaiticus, iligunduliwa katika mlima Sinai na ni msingi wa toleo zote za Biblia za kisasa, ambayo inamtoa Yesu Kristo kama Mungu, kama na Mwokozi wa ulimwengu huu. Je, unadhani ni kwa bahati mbaya? Je, unadhani kwa bahati mbaya? Jambo hili linatisha. Kwa hivyo kwa wakati huo Wakati ujumbe huu wa kutengana unapotolewa na kumwabudu Mungu peke yake, na kwamba kuna mwokozi mmoja na injili moja na njia moja kuokolewa, mambo haya yanakuja na tarehe inakuwa 1844. Na utakumbuka kwamba Mwanzo 3:15 nasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke na kati ya uzao wako na wake, na huo utakuponda kichwa na utamponda kisigino. Ilibadilishwa na Ukatoliki kwamba yule mwanamke ndiye atafanya mambo haya. Kwa hivyo kuna vita ambavyo vinatokea katika siku za mwisho. Huyu ni Robert Muller ambaye alikuwa ni katibu mwandamizi wa Umoja wa Mataifa, anasema kwamba dini zote za ulimwengu mwishowe zinahitaji kitu kimoja, licha kwamba yalianzishwa katika maeneo tofauti. Kinachotakikana duniani ni kuungana kwa dini tofauti, kutafuta ufafanuzi wa sheria za Mungu, kuongoza tabia.
Worldwide,
Kwa hivyo wanataka umoja wa kidini, hiyo ndio wanayoitaka. Kila mtu aje pamoja. Amani haiwezekani kuwepo tusipothibiti wenye msimamo mkali kupitia muungano wa kidini yanayokiri uaminifu kwa imani ya dunia na afya ya sayari hii.
And to the health of this planet.
Kwa hivyo kuna vikundi hivi viwili ambavyo ni pinzani.
The New World Religion,
Kwa hivyo dini ya dunia hii inasema kwamba dini mpya ya kimataifa inasema Alice Bailey lazima asimamishwe kwa kweli iliyopimwa kwa muda, kwa utaratibu yanakubalika akilini mwa watu na Umoja wa Mataifa unawapigania. Ndoto yangu kuu ni kuleta muungano wa ajabu kati ya dini kuu na Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo
two messages.
makanisa yanakuja pamoja na ujumbe mbili duniani. Kuna kanisa wa Adventista wa Sabato ambaye ina ujumbe kwamba usikubali alama ya mnyama. Sabato ndio siku ya Bwana.
Worship him who made.
Mwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi na kila kitu kilichomo. Upapa unasema hapana, lazima mnisikie mimi, nitakwambia ni nani unayefaa kuabudu, kwamba utaabudu katika siku ya kwanza, kwa sababu mimi ndio mamlaka kwa maisha yako. Kwa hivyo Papa katika Mei 7, 1998 akatoa barua hii maarufu na huyu John Paul alipoagiza kwamba kuwe na sheria ya Jumapili. Jumapili ni sherehe kubwa ikionyesha maana ya wakati, utajiri wa kiroho wa Jumapili ilivyopokelewa katika vizazi vyote kupitia tamaduni ni kuu mno.
The Bible, right?
Katekisimu ya Kanisa Katoliki inafundisha sherehe ya Jumapili ya siku ya Bwana na Ukaristi yake ni kitovu cha kanisa. Na baadaye anaeleza anamwabudu nani siku ya Jumapili. Na hii ni nakala yake, hii ni barua ya John Paul. Wanaposikiliza neno linalotangazwa siku ya Jumapili, waumini wanamtazama Maria. Blavatsky alisema Maria ni nani? Maria ni jina lingine la Isis na ni Lucifer. Hivyo ndivyo Blavatsky alivyosema. Kwa hivyo mtazame Bikira Maria, kujifunza kutoka kwake na kutafakari moyoni. Pamoja na Maria wanapokea furaha ya ufufuo. Huruma zake ni kutoka kwa kizazi hadi kingine, kutoka Jumapili hadi nyingine. Wasafiri hufuata hatua za Maria.
From Sunday to Sunday, the pilgrim people follow in the footsteps of Mary.
Kwa hivyo ikiwa hauelewi lugha hii ya kichawi, hii haina maana, lakini ukijua kwamba kwao Maria ni yule mkuu,
The great luminary.
yule ambaye anaweza kuwa mwanaume ama mwanamke. Kwa hivyo inakuwa jambo kuu, kwa sababu ningependa kumfuata Yesu Kristo ninapoenda kuabudu. Na kulingana na hili, hii haifanyiki katika siku ya Jumapili. Ikiwa basi unapomkubali upapa katika amri hii anayouliza hapa, kwa hivyo unamwabudu nani? Mungu ama huyu hapa? Bila shaka ni huyu hapa. Anasema kwamba ni katika karne ya 4 ndipo amri za serikali ya Rumi iliamrisha kwamba katika siku ya jua mahakimu, watu wa mjini na mashirika tofauti ya kibiashara wakome kufanya kazi. Ni makosa kuona jambo hili kama tukio la kihistoria isiyokuwa na umuhimu katika kanisa. Hata baada ya kuanguka kwa ufalme, mabaraza hayakukoma kushikilia pumziko la Jumapili.
Even after the fall of the empire, the councils did not cease to insist upon the arrangements regarding Sunday rest.
Kwa hivyo anasema kwamba usidhani ni historia, nazungumzia sasa hivi. Kwa hivyo anaenda ananukuu barua ya Papa Leo inayoitwa Rerum Novarum. Niliweza kuinukuu sana katika mafundisho ya hapa ya New World Order. Ipo, wanaweza kuiba kutoka kwako swali zima la uchumi na mambo kama hayo. Na baadaye anasema hivyo basi, kwa wakati wetu huu Wakristo lazima wajibidishe kwa kutumia sheria ya serikali kutunza Jumapili kama siku takatifu. Kwa hivyo anachoomba ni kwamba sheria za serikali kwa ajili ya Jumapili. Na katika gazeti Sunday Times, Papa anzisha kampeni ya kuokoa Jumapili, kuweka wazi, anasema watu wasifanye kazi katika siku hiyo, lazima isherehekewe kama siku ya Bwana. Kwa hivyo hapa kuna mgogoro. Hata Israeli, waziri wa ndani anataka Jumapili iweze kuletwa. Jambo la kushangaza, Juni 2000 Süddeutsche Zeitung ilisema hivyo. Kwa hivyo haki za kibinadamu
That as long as you obey,
zipo tu pale ambapo unapotii Papa. Kwa hivyo hapa kuna haki ya uhuru wa dini, lakini uhuru wa dini inamaanisha kwamba hauruhusiwi kumhubiria mtu mwingine Yesu Kristo au fundisho lolote, kwa sababu itakwenda kinyume na uhuru wa wengine.
And then he came
Baadaye akaja na barua nyingine inayoitwa Ad Tuend Fidem. Anasema nyendo fulani zimeingizwa katika sheria ya makanisa ya Mashariki.
and Canon 1
Na amri hiyo ya 1436 inasema kulingana na John Paul wa pili, yeyote anayekataa imani ya kanisa Katoliki au anayekosoa imani ya Kikristo na ajutii hata baada ya kuonywa, lazima aadhibiwe kama mzushi. Inashangaza. Kwa hivyo Papa anasema kwamba yeyote ambaye hakubaliani naye lazima aadhibiwe kama mzushi. Je, alizungumza hivyo wakati gani?
Well, they can be
Lazima waadhibiwe kwa adhabu, hata
take away what belongs to you.
kunyang'anywa alicho nacho. Ya pili, mbali na hayo, yeyote anayekataa fundisho jinsi yamependekezwa na askofu wa Roma. Swali, je, hakusema kwamba lazima tutunze Jumapili? Ndio ama hapana? Je, ikiwa nini Mwadventista msabato na kusema kwamba Biblia inasema siku ya saba, je, tuna mgogoro hapa naye? Ndiyo. Kwa askofu wa Roma au chuo cha maaskofu wakitumia uwezo wao au kukubali mafundisho yaliyoharamishwa, wala hawezi kurudia katika fahamu zake baada ya kuonywa, lazima aadhibiwe kwa njia inayofaa.
Warned is to be punished by an appropriate penalty. Very nice word.
Maneno haya ya kutisha. Je, adhabu inayofaa kwa wakati huo ilikuwa ni gani? Kifo. Kifo ndio ilikuwa ndiyo adhabu inayofaa. Je, watafikia hapo? Je, unadhani watafikia hapo? Inashangaza. Tunawaamrisha wote kwa amri yetu katika barua hii ya kimitume, muwe na ukakamavu. Tunaamrisha kwamba iingizwe katika sheria ya kimataifa ya Kanisa Katoliki na mambo mengi haya iliyotolewa Rumi, St. Peter's, Mei 1898 katika mwaka wa 20 ya utawala wetu. Hii ni kiburi. Sisi inawekwa katika herufi kubwa. Nani anayetumia sisi katika herufi kubwa? Ni Mungu peke yake. Hebu tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Papa anasema hapa, yeye ni Mungu na anatawala juu yako, na anakuambia kwamba tunza Jumapili, upende wala usipenda. Kumbuka tulipojifunza Ufunuo sura ya 10, kuna makanisa mawili ya kimataifa, kuna Wakatoliki na kuna Waadventista Sabato. Kanisa Katoliki inahubiri tunza Jumapili na tunza amri zake, na kanisa wa Waadventista Sabato inahubiri tunza amri za Mungu. Hebu kuwa mwaminifu kwake. Na Sabato ndiyo ishara ya utii kwa Mungu.
Na lazima tutunze Sabato, msikie Mungu na msikie yeye peke yake na usimsikie mwanadamu. Unakumbuka hii iliyotolewa kanisa ya Wakatoliki, sio muumbaji wa ulimwengu katika Mwanzo 2:1, lakini kanisa Katoliki walio na tajriba ya kudai kuwapa pumziko wanadamu kutoka katika kazi zao zote baada ya siku saba. Fikra wazi inahitaji kukubali moja kati ya hizi, Uprotestanti na kutunza Sabato au Katoliki na kutunza Jumapili. Kusitasita hakukubaliki. Je, unakumbuka hili? Rumi inazungumza na anasema kwamba
The Catholic Church,
Jumapili ni mtoto wa kanisa Katoliki, na anasema kwamba waweza kusoma Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo, lakini huwezi kupata sehemu yoyote inayoamrisha Jumapili. Na wanataja hayo mambo, na Kardinali Gibbons anasema hivyo, anasema kwamba ni kazi ya kanisa Katoliki, ni sheria ya kanisa Katoliki, na Waprotestanti wanatii kanisa Katoliki wanapoitunza. Kwa hivyo katika swali wanajibu, katika swali hili, yaani swali ya Sabato, kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa pekee la Kiprotestanti walio sawa.
in the question box, that in this matter,
Ili kwa katika mwaka 1942, na niliwaonyesha kwamba kardinali aliandika kwamba watu wanaofikiri kwamba maandiko ndiyo pekee yaliyo na mamlaka kimaandiki lazima wakuwe Waadventista wa Sabato na kutunza Jumamosi. Hiyo inakushangaza kwamba
maybe Rome's
labda unaweza sema Rumi imebadilika, lakini ninalo jambo kwako. Kuna changamoto la Kirumi inatoka katika tovuti ya Kikatoliki www.immaculateheart.com iliyotoka katika mwaka 2003. Hiyo ni miaka mingapi iliyopita? Miaka michache tu. Hebu tusome kitu ambacho Wakatoliki wanachokisema siku ya leo kuhusu swala hili. Wakristo wengi hudhani kwamba ibada ya Jumapili yaweza kuthibitishwa kibiblia. Kanisa Katoliki inadai kwamba ilihamisha ibada kutoka katika siku ya Sabato ya Biblia hadi Jumapili, na kutetea uhamishi huo kutumia Biblia ni kosa na kukana ukuu wa kanisa Katoliki. Ikiwa Protestanti wanataka kutumia Biblia kama njia pekee ya mafundisho, pia watunze Jumamosi.
teachings only on the Bible, it should worship on Saturday. Right, that's the
Hiyo ni kanisa Katoliki inapozungumza siku ya leo. Je, unadhani kwamba wataenda mbele? Je, wanasema nini? Waliweza kuchapisha nakala hizi ambao walichapisha katika mwaka wa 1893, ambayo niliweza kuinukuu katika hotuba ya hapa ya awali. Kwa nini wananukuu hariri hii tena mpya? Wanasema Februari 24, 1893, Baraza Kuu la Kanisa la Waadventista wa Sabato walipitisha maamuzi yaliyopendeza wananchi na serikali ya Marekani kutoka katika maamuzi ya Mahakama Kuu iliyotangaza kwamba taifa hili ni la Kikristo na kutokana na Congress kutoa sheria juu ya masuala ya dini. Katika jibu lake la Machi 1893, Chama cha Kimataifa cha Uhuru wa Kidini ilichapisha maazimio katika kigazeti kidogo kilichoitwa Ombi na Changamoto. Walipopokea moja ya hayo, mhariri wa Catholic Mirror ya Baltimore, Maryland alichapisha misururo ya uhariri iliyotokea katika gazeti hilo Septemba 2, 9, 16 na 23, 1893. Na Catholic Mirror ndiyo gazeti rasmi la kanisa Katoliki pale Marekani. Kwa hivyo nina nakala rasmi ambazo waliweza kuchapisha. Kwa nini walichapisha? Kwa sababu kanisa la Waadventista wa Sabato liliweza kukata rufaa ya kutenganisha kanisa na serikali. Kwa hivyo tovuti yao hiyo iliweza kuchapisha tena hiyo nakala, na ni uchambuzi wa Sabato na ni somo zuri kuliko
What any
mambo ambayo Waadventista wa Sabato wameweza kuyafanya. Inasema kwa nini Biblia, Sabato ni siku ya Bwana. Kwa hivyo waliweza kuhakikisha kutoka kwa Biblia kwamba siku ya Sabato ni siku ya Bwana, na hivyo basi kusema walibadilika. Hawaoni haya, hawafichi, wanakubali, wana kiburi kuhusu jambo hili. Na ni kweli. Hebu tuangalie na tuweze kunukuu jambo hili. Wanasema Waprotestanti husema kwamba hawawezi kupokea mafundisho kutoka katika kanisa asi, lakini kwa nini yakubali mafundisho ya lake iliyo kinyume na Biblia kuhusu swali la Sabato?
Sabbath question.
Hiyo ilikuwa ni nakala hiyo ya mwaka wa 1893. Wanasema wanaofuata Biblia kama kiongozi wao, Waisraeli na Waadventista wa Sabato wana uzito wa uthibitisho upande wao, lakini Waprotestanti hawana neno hata moja la kujitetea kuhusu uhamisho kutoka Jumamosi hadi Jumapili. Wanasema kwamba Waadventista ndilo kikundi pekee cha Wakristo walio na Biblia kama mwalimu wao, wasiopata thibitisho lolote katika kurasa zake kuhusu badiliko kutoka siku ya saba hadi siku ya kwanza. Kwa hivyo tunaendelea, wanasema kwamba hakuna Mprotestanti yeyote aliye hai sasa anayetii amri hii, wakichagua kufuata kanisa asi kuliko mwalimu wao mkuu Biblia, ambayo kutoka mwanzo hadi Ufunuo haifundishi fundisho lingine. Je, Waadventista na Waisraeli wako sahihi kuhusu hili? Wote hukiri kwamba Biblia ni mwalimu wao asiyekosea. Hebu Biblia iamue kama Jumamosi au Jumapili iwe siku iliyoteuliwa na Mungu. Moja vikundi hivi imekosea. Kwa hivyo wakatoa fundisho hili la Biblia kuhusu swali hili. Na baadaye kuna uhariri hapa. Na angalia neno hili la mhariri. Wana matengenezo walishutumiwa vikali katika baraza la Trent kuhusu swala hili. Jambo la kushangaza. Je, unajua kwamba wana matengenezo iliweza kuanguka katika mkutano wa Trent kwa sababu ya Sabato? Je, unajua hilo? Nini ilifanyika? Jambo la kushangaza. Unaona kwamba wana matengenezo walisema kwamba kanisa Katoliki ilikuwa imeenda kinyume kutoka kwa kweli jinsi ambavyo ilikuwa kwa Biblia, yani neno la Mungu, Biblia na Biblia peke yake. Kwa hivyo walikuwa wameenda kinyume na maneno hayo ya Biblia. Na Biblia na maandiko iwe ndio kigezo pekee. Hiyo ndio ilikuwa maneno ya wana matengenezo na Uprotestanti. Yaani kwamba Biblia na utamaduni ndio ilikuwa ndio ujumbe wa Wakatoliki, kwamba Biblia jinsi ambavyo imefasiriwa na kanisa, hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kanisa Katoliki. Hiyo ndio ilikuwa ndio mambo katika baraza la Trent ambayo iliitwa ili waweze kujifunza kuhusu mambo haya ya Europa na wana matengenezo. Je, unajua kwamba wana matengenezo wangeshinda? Unajua kwamba wana matengenezo wangeshinda? Lakini baada ya mabishano ya muda mrefu, kwa sababu kulikuwa kuna Wakatoliki wengi ambao walikuwa tayari kuachana na tamaduni na kukubali Biblia na Biblia peke yake. Na ilikuwa ni jambo gumu sana. Ndipo Archbishop Previo aliingia pale ndani na mambo yafuatayo kwa wale walioshikilia Biblia. Wakasema kwamba ati Waprotestanti wanasema kwamba wanashikilia Biblia na wanasema kwamba Biblia ndiyo kigezo cha imani, na wanahalilisha uasi wao kwa kusema kwamba kanisa imeenda kinyume na inafuata utamaduni. Lakini Waprotestanti wanasema kwamba wanashikilia Biblia, lakini si kweli. Wanaposema kwamba wanashikilia Biblia ni uongo, kwa sababu Biblia inasema kwamba lazima watunze siku ya saba kama Sabato, na hawatunzi siku ya Sabato na wanaikataa. Hiyo ndio ilikuwa hoja yake. Ikiwa wanashikilia Biblia kama kigezo chake, wangekuwa wanaitunza siku ya saba jinsi ambavyo imeamriwa na Biblia, lakini wanaikataa Sabato jinsi ilivyo katika neno, lakini wanafuata kutunza Jumapili ambayo tamaduni ya kanisa ndiyo yaweza kuithibitisha. Kwa hivyo wanaposema kwamba Biblia ndiyo siku ndiyo pekee ya kufuata, ilianguka. Kwa hivyo utamaduni ikaweza kuchukua sehemu na Waprotestanti wakawa waamuzi. Kwa hivyo wanawatengenezo walianguka kwa sababu ya Sabato, jambo la kushangaza. Hebu anasema huu ni upayukaji wa Waprotestanti inayofanywa na Waprotestanti iliyoipa kanisa Katoliki nafasi iliyoitaka kwa shauku kuwashutumu Waprotestanti na harakati za wanamatengenezo wote kama uasi wa kibinafsi dhidi ya ukuu wa kanisa. Na inaendelea kusema, siku hizi msimamo wa wahusika wa pambano hili ndio hii. Katika siku hii nakala hii inaonyesha swala nyeti ambalo kanisa Katoliki inawashitaki wa Protestanti kuhusu na kushutumu mchakato wote wa Kiprotestanti kama isiyoweza kujitetea, ina msimamo wa kujichanganya na hatari. Je, hawa Protestanti na Uprotestanti huu itafanya nini? Ilikuwa ni changamoto kubwa, ilikuwa changamoto kabisa. Kwa hivyo Wana matengenezo walianguka kwa sababu ya Sabato, na inashangaza kwamba Biblia inasema inapozungumzia kanisa ya Sarde, katika makanisa saba, kwamba sijapata matendo yako kuwa makamilifu mbele ya macho ya Mungu. Lakini kuna watu katika Sardi ambao watavaa na kutembea nami katika mavazi meupe, kwa sababu naamini wakina Luther na wakina Melanchthon na hawa wana matengenezo wakuu watatembea kwa mwanga, kwa sababu waliamini kile walichokiamini. Walijua kuhusu Sabato, lakini wakakataa kurudi nyuma, na tamko lao la Augsburg ikaweza kuwashutumu. Hebu tuangalie mhariri wa Mary Online alizungumzia nini kuhusu barua hii ya Disemba 2003. Changamoto iliyotolewa na Rumi miaka 100 iliyopita inabakia. Maandishi ya kimitume iliyochapishwa wakati huo, aidha kanisa Katoliki ni sahihi au kanisa la Waadventista wa Sabato wapo sahihi. Hamna uchaguzi mwingine wowote.
Now, that's not me saying.
Sio mimi nayesema mambo haya, sijayatunga. Hii ni kanisa Katoliki inazungumza siku ya leo.
And now you understand why I'm in this.
Ndiposa nilichukua msimamo nilio nao leo. Kwa hivyo nani wanaotangaza kuwa ni mpinzani?
What is the Roman
Je, kanisa Katoliki imesema nini? Nani Mprotestanti thabiti? Nani anayetoa upinzani kwa jambo hili? Ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Je, unaweza elewa kwa nini kanisa ya Waadventista wa Sabato inakuwa onyo kwa Wakatoliki na kwa Waprotestanti? Ndio ama hapana? Lazima iwe hivyo. Kwa hivyo watadharauliwa na kuitwa madhehebu na Wakatoliki na Waprotestanti.
So basically,
Kwa hivyo wazi ni kwamba ikiwa hii ni kweli, kwa hivyo nimekuwa nahubiri haya.
preaching it here.
Hiyo ndio msimamo wa kanisa wa Waadventista wa Sabato bila kujali wanachokifanya, na Ukatoliki unakubali wazi na inasema hakuna uchaguzi mwingine.
So we have been
Tumekuwa tukizungumzia jinsi ambavyo kanisa Katoliki ilivyosema kwamba aidha kanisa Katoliki ni sahihi au kanisa la Waadventista wa Sabato ni sahihi, hamna uchaguzi mwingine. Unapotazama katika mkutano wa miaka wa 99 wa imani zote ambapo Papa alipochaguliwa kama kiongozi wa kidini wa ulimwengu, na walisema kwamba waungane kushutumu Wakristo wenye msimamo mkali wanaokiuka usemi na jitihada zao ni kubadilisha watu wakichochea watu chuki na machafuko. Huyu ni nani anayetajwa hapa? Lazima awe ni Waadventista wa Sabato, kwa sababu wao ndio Waprotestanti thabiti ambao wanahubiri kuhusu mafundisho kinyume na Biblia. Waliohudhuria walikubaliana na kwa pamoja juu ya masuala mawili. Moja, Papa Yohana wa Pili alichaguliwa kama kiongozi mkuu wa kiroho wa ulimwengu. Watu wenye msimamo mkali wanaokataa kukubali muungano wa makanisa wanyamazishwe. Walikuwa kina nani? Ni kina nani? Tumewataja, waliwataja, walituambia matatizo ni nani. Na George W. Bush alisema njia bora ya kumheshimu Papa kama mtu mashuhuri ni kuyatilia mkazo mafundisho yake, ni kuyashikilia na kuishi sawa na mafundisho yake. Hapa Marekani ni changamoto ambayo yafaa tuikubali. Kwa hivyo mataifa haya ya Marekani yanaenda kukubali mafundisho ya kipapa ama yanaenda kukubali mafundisho ya Biblia? Amesema kwamba yeye anakubali mafundisho ya Papa. Kwa hivyo wataunda sheria, na ni kitu ambacho Ufunuo inasema kwamba watakifanya. Tunaangalia mgongano hapa sasa. Hebu tuangalie kuhusu nukuu hizi. Kila moja hapa ina nukuu. Mungu hufanya kazi kwa njia tofauti na kupitia imani tofauti, na ni sababu moja kuondoa mafundisho yasiyo muhimu. Unaangalia ikiwa kitu haingii katika ecumenism, anakifanyia nini? Unaiondoa. Nini ambayo ingii katika ecumenism? Ni kutunza Sabato, lazima iondoke.
Hatua zingine zitachukuliwa katika idara hii ya kidini na elimu juu ya amri za Kristo. Atakwenda kurejesha mambo ya kiroho ya zamani, kuondoa kisichokuwa muhimu, kupanga upya tena mfumo mzima wa kidini kwa kutayarisha kurejeshwa kwa siri. Siri hizi zitakaporejeshwa itaunganisha imani zote.
These mysteries, when restored, will unify all faiths.
Swali: je, tunaweza kubaliana nayo? Hapana. Hiyo ni jambo kubwa. New Age anayeitwa Natalia Banks, unapotazama tukio ya juu juu, tunagundua kwamba lazima tusambaze ujumbe kwa madhehebu ya kidini, lazima yaondolewe na utegemezi wa mafundisho ya kidini.
And an increasing
Kwa wakati huo huo, kuna utafutaji mpya wa ujuzi wa ndani na matumizi yake kusuluhisha matatizo makubwa.
teachings and their application to the enormous problems of today.
Kwa hivyo wanatafuta nini? Wanatafuta kuondoa mafundisho ambayo yanatenganisha. Je, unaona jinsi Sabato inaenda kuwa jambo hapa? Jinsi ambavyo lazima tusimamie kweli na haki, na jinsi ambavyo Yesu anavyoondolewa na kukatwakatwa. Hii ni mashambulizi makali kwa Yesu Kristo na watu wake.
Thomas Ehrenzeller, director.
Thomas Heller, mkurugenzi na wanamiungano, anasema kwamba idadi kubwa ya watu wanaungana kufadhili makabiliano dhidi ya wenye msimamo mkali ya kidini. Njia salama ni ile itakayotuletea katika umoja wa kiulimwengu na sheria za dunia. Alice Bailey alisema hivyo kwamba siku inakuja ambapo dini zote zitachukuliwa kama zinazotoka katika chanzo kimoja ya kiroho. Watakubali kweli moja na sio dhana za kithiolojia, lakini ile inayofaa kwa maisha ya kiroho ya undugu na mahusiano ya kibinadamu. Kwa hivyo hii inaonekana mzuri tu, lakini sio kitu ambacho Mungu amekisema. Ndipo lengo kuu la Umoja wa Mataifa italeta matunda yake na kanisa mpya ya Mungu iliyokusanywa kutoka katika dini zote na vikundi vyote vya kiimani yataunganishwa kumaliza uzushi mkuu wa kutengana. Upendo, umoja na Kristo aliyefufuka watakuwepo na kutuonyesha maisha kamili. Yaani uzushi mkubwa wa kutengana. Je, kilio kikuu kinasema nini? Ondokeni ndani yake na muweze kutengana. Hiyo ni mgongano hapa. Hivyo ndio maana naelewa kwamba Umoja wa Mataifa ilisema wazi walipokuja katika dini yangu na kusema kwamba kuna njia moja tu na ni Umoja wa Mataifa. Kuna kikundi kimoja tu na ni Umoja wa Mataifa. Na wakaendelea kusema maneno mengi. Na alisema hivyo, lakini binafsi sina uhusiano na wao. Anasema kwamba watu waliotiwa mwanga hawatakubali mabavu katika kanisa lolote au mabavu katika mfumo wote wa kisiasa. Hawatakubali au kuruhusu utawala wa kikundi cha watu watakaoshurutisha kile watakachokiamini ili waokolewe. Sasa hapa kuna matatizo. Je, Biblia isemaje? Kuna njia moja na kuna mtu mmoja ambaye aweza kuokoa, na huyo ni Yesu Kristo peke yake. Na hawataruhusu tuseme hivyo. Hautasema hivyo hivi karibuni. Ni kinyume na sheria, ni kinyume na sheria za chuki. New Age anasema kwamba mfumo wa kanisa katika kizazi kipya haitabadilika, hivyo basi washirika hawatatambua badiliko lolote katika ujumbe. Anazidi kusema maisha mapya ya kiroho haitakataa namna za zamani ya dini za ulimwengu. Makasisi na makanisa zitaondolewa, badala yake zitajumuishwa katika harakati ya kizazi kipya. Jambo hilo ni kubwa. Yaani Mungu ameita kikundi fulani kuanzia mwaka wa 1844 kusimama dhidi ya mikutano hii na watu hawa, na tutakuwa na mgogoro mkubwa sana, na itakuwa ni mgogoro wa ajabu. Nina kukaribisha kwa jambo kuu duniani. Je, ungependa uje katika shirika ambayo itakuwa adui ya ulimwengu, ambayo itachukiwa na watu wote duniani, na kwamba wanatunza Sabato ambayo ni kinyume na sheria Katoliki ambayo lazima itunzwe katika ulimwengu wote, na njoo uwe katika dini ambayo itakuchukia? Nani atafuata hivyo? Haionekani kuwa nzuri, lakini ikiwa upande ule mwingine Kupatwa na hasira ya Mungu, na Mungu ameahidi kuwalinda wale wote ambao watashikilia neno lake. Je, itakuwa ni jambo kuu? Nani basi atajibu na kukubali wito huu? Nitakwambia kwamba utajibu wale ambao wanaamini na kumtumainia Yesu Kristo kwamba atafanya hivyo. Hakuna mtu yeyote. Je, kuna ujumbe mwingine wa kutenga kama huu? Sidhani. Sidhani. Wanaume na wanawake wenye utu wema wanafaa kuandaliwa ili kuanzisha maadili mapya, vigezo vipya vya tabia, mitazamo mipya mwalimu wa ulimwengu atazingatia, pamoja na matakwa ya New World Order na kupanga upya mfumo wa kijamii. Kwa hivyo hii ilikuwa ni tangazo kutoka katika utu wema wa kidunia. Hii ni shirika kubwa ya watu wakubwa wa dunia. Robert Muller anaandika, dini zote za ulimwengu lazima ziongeze jitihada za kuungana kwa lengo kuu kutokana katika madhehebu yote. Dini lazima zishirikiane kuboresha uelewa wa siri za maisha na nafasi yetu katika ulimwengu. Dini yangu ni hakika au la, na taifa langu ni sawa au la, ni dhana ambazo zafaa kuachwa milele katika kizazi hiki. Kwa hivyo pole sana, Biblia na Biblia peke yake sio kitu. Yesu alikosea, anasema Djwhal Khul. Djwhal Khul ni nani? Djwhal Khul ni mapepo iliyozungumza na Alice Bailey. Yesu alikosea kuhusu kugawa kondoo na mbuzi. Inadhaniwa kwamba kondoo walikwenda mbinguni na mbuzi katika jehanamu, lakini kinyume. Kumbuka, hii si mchezo na si utani. Umoja wa Mataifa umesema kwamba unatumia maandishi ya Alice Bailey aliyezungumza na Djwhal Khul. Hiyo si utani, ni mambo makuu. Mbuzi wa Capricorn ni mfundwa, na kutokana na mtazamo huu mbuzi huingia mbinguni kwa sababu wanahudumu katika ufalme wa kiroho. Kondoo wanabakia hapa duniani hadi wanapokuwa mbuzi. Huu ni upuzi mtupu. Njia ya mbinguni, alisema Djwhal Khul, ni mapito kuingia katika kizazi cha Quiren, na ni kusema nguvu za Kristo zitapungua. Hii ni vita dhidi ya Yesu Kristo na sio vita kwa mtu yeyote wala dhehebu lolote ambayo tumeweza kupatikana ndani yake, na lazima tufanye uchaguzi. Goodwill wanasema kwamba mwangaza huu, yani mafundisho ya Kristo, hayana uhusiano na mafundisho ya kanisa kuhusu kifo, kusulubishwa, mateso, jehanamu ya milele na hasira ya kisasi cha Mungu. Kujenga ustaarabu mpya iliyo na msingi wake wa ubinadamu. Ikiwa kanisa itataka kupona, lazima ibadilike kuwa mfumo wa kiroho. Kwa hivyo wakubali maongozi ya kimashetani. Hii ni tatizo. Ubinadamu hautaweza kufanya mabadiliko kutoka katika dunia hadi maisha ya kiulimwengu hadi pale makapi na ngano zitakapotengwa. Makamu ya rais mteule wa kidemokratiki mwaka wa 1984 na mkurugenzi wa chama cha baadaye wa dunia. Hachezi hapa huyu bwana. Hapa hachezi. Hatuwezi kupata amani ulimwenguni hadi wale wanachama wa binafsi wa sayari wabadilike au wafe. Ni uchaguzi kwa hakika, lazima wafe au wabadilike. Papa alisema nini? Lazima washutumiwe kama wazushi na lazima wapate adhabu inayofaa. Hebu tuwaulize rafiki zake adhabu ni nini? Wanasema tukio hili ni la kuogofu kama kujaribu kuua chembechembe za kansa. Lazima ifanyike kwa ajili ya siku za baadaye. Sina haja kusoma kila kitu kuhusu mbegu hizi, lazima zikatwe. Djwhal Khul anasema kirusi kibaya sana kimeikabili maisha ya ubinadamu. Kirusi imejionyesha katika mwili wa ubinadamu. Lazima upasuaji ufanyike kuiondoa, lazima iondolewe. Kifo sio janga, uharibifu fulani lazima iruhusiwe.
Death is not a disaster. Much destruction will be permitted.
Je, unaona kwamba tunaenda katika mtagusano wa Auschwitz? Sitaki mtu yote kuogopa, lakini ni ukweli wa mambo. Vizuizi hivi zitahudumiwa na yule mkuu atakayewauguza kufikia hali njema ya afya. Asante, lakini baki we mwenyewe, sitaki hali yenu hiyo. Hali hii itakuwa bora ikiwa itakuwa pasi na mwili. Unaona jinsi hawa watu ni wajanja, Wanampeleka upande mwingine. Ruth anasema kwamba nafsi zitaingizwa katika roho ili kudhamini mitazamo yao. Hizi ni nukuu zenye uzito mno. Ni kweli, hapa hakuna utani. Huyu anaitwa Randall Barker anasema wataangamizwa kwa kile kinachoitwa kwa jina vituo vya mafunzo ya upendo na uhamisho, iliyo kambi za mauaji zilizojificha. Lazima wabadilike ama waangamie. Huyu mshindi wa tuzo ya Templeton, kumbuka Billy Graham alikuwa mshindi wa tuzo ya Templeton. Na huyu jamani wa juu sana anaitwa Daktari Adler. Yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wahariri ya Encyclopedia Britannica, mkurugenzi wa taasisi utafiti wa kifalsafa pale Chicago, mwenye mradi wa Paideia, mdhamini wa heshima wa taasisi ya Aspen. Anasema kwamba hatutaweza kupata amani ya kimataifa hadi tuwe na umoja wa mila. Lakini Adler anadai kwamba kuna kizuizi kimoja kufikia umoja huu ambaye ni Ukristo. Ni Ukristo upi? Ni Ukristo ambao unasimamia neno la Mungu peke yake ndio tishio. Ukristo hudai kuwa ina maarifa ya juu na ufunuo wa kiungu. Hiyo huleta mgawanyiko na huanzisha mabishano, haifai kuvumiliwa. Hawa ni watu wakuu wanaosema mambo haya. Kwa hivyo Ukristo ambao unafuata Biblia peke yake hautakubaliwa. Je, unajua nini? Kitu ambacho kinanisisimua, unajua kwa nini? Kwa sababu tuko karibu sana na mwisho. Ikiwa utajua ahadi ambazo Mungu ametuwekea kwa ajili ya wale wanaompenda na jinsi ambavyo Mungu atalinda watu wake kama jinsi alivyolinda Waisraeli wa zamani. Je, watu hawa wanajua kwamba mapigo yanakuja na kwamba Mungu ataweka utofauti kati ya watu wake na wao? Alifanya utofauti kati ya Wamisri, kunakuwa na mapigo 7. Zile tatu ziliwapata kila mtu, lakini zile 7 za mwisho ziliwaangukia Wamisri peke yao. Je, kuna mapigo ngapi katika siku za mwisho? Je, zile tatu zitaondolewa? Na nataka niwaambie kitu, ni vyema kumfuata Mungu. Wanaweza cheza jinsi wanavyotaka, wanapiga kelele lakini kwa mti mbaya, wanapigana na Mungu, lakini Mungu atapiga kidole na wote watakuwa wamepotea. Makanisa yote ya Kikristo lazima yaue utengano miongoni mwao na kujifundisha kushirikiana na imani zingine. Unaona, hilo ndio tatizo ambayo maandiko yanayolingana kimaadili na kwa uzuri kama Agano Jipya. Unaona tatizo? Huyu anaitwa Hayat anasema kwamba ni kivuli kinachoinuka katika jamii, hawa wenye msimamo mkali. Anasema kwamba lazima kuwe na kubadilishana kwa hatamu, na anasema kwamba kunahitaji umwagikaji wa damu, lazima waondolewa. Anasema kwamba kwa mtazamo wangu inahitajika umwagikaji mkubwa wa damu, machafuko, fujo na uchungu ili kuwe na mabadiliko. Anasema hamna haja ya kuwa na tetesi wowote mfumo wa zamani unapoondolewa. Anasema uzuri kweli ipo njiani, na kwa hayo mwanadamu ana wajibu na sio kuingilia kati kwa Mungu pale nje. Je, kanisa wa Adventista wa Sabato nasemaje? Kwana kuna kuingilia kati kwa Mungu hapa. Na hivyo ndivyo Adventista wa Sabato wanavyofundisha. Je, dini zingine zinahubiri nini? Hazihubiri hivyo? Anasema kwamba kutakuwa na unyakuzi na watu watabadilika wote. Ni uongo mtupu. Uprotestanti umewadanganya watu wake, wanaenda kinyume na Biblia. Yohana 16:2, watawatia nje ya masinagogi na yeyote atakayewaua atafikiri anamfanyia Mungu kazi. Hiyo ni sawasawa na Biblia. 16:33 Yohana inasema, mambo haya nimeyasema kwenu ili mpate amani ndani yangu. Duniani mtapata mateso, lakini furahini, nimeushinda ulimwengu. Hii ilikuwa ni filamu ambapo ilikuwa katika televisheni ya kitaifa CNN baada ya Septemba 11.
Katika vita nchi lazima ipate majeruhi, na katika demokrasia kama vile Marekani katiba itakuwa pamoja nao. Hapa kuna sheria mpya, mshukiwa aweza kuzuiliwa hadi siku 7 bila kushtakiwa. Gazeti la Los Angeles iliripoti juma iliyopita kwamba zaidi ya 1,000 wanazuiliwa. Pia serikali yaweza kusikia maongezi ya wafungwa wanapozungumza na wakili wao. Serikali ilipata ushahidi na kufanya hakimu kuamuru kusikiza huku kwa maongezi. Wageni waweza kushtakiwa katika mahakama ya kijeshi na itafanywa kisiri. Waandishi wa habari hawataruhusiwa, wahusika hawafai kuwa na wakili. Mahakama itatoa ushahidi isiyopingika juu ya ushushi au umbea. Jopo la uamuzi sio lazima ili kuamua mauti, na hakutakuwa na kukata rufaa. Anasema kwamba serikali lazima ifanye hivyo ili iweze kushinda magaidi. Anasema kwamba magaidi wa kigeni hawafai kulindwa na katiba ya Marekani. Leahy anasema kwamba inatumia ujumbe wa na ni makosa kufanya kazi kama hii bila kupitia mapitio ya mahakama. Mhariri wa New York Times aitwaye William anasema kwamba rais wa Marekani amejichukulia madaraka ya kimla kutia gerezani na kuua wageni. Kulikuwa na hali kama hii katika vita vya pili vya dunia wakati Marekani walishtaki Wajerumani waliotia nanga katika nyambizi. Walihukumiwa, wengi wao waliuawa, na mahakama ya juu iliweza kushikilia mambo haya. Kwa hivyo mahakama ya kisiri yamewahi kuwepo, lakini wanawanyima watu ulinzi wa katiba. Kwa upande mwingine, wale walioshambulia World Trade Center katika mwaka wa 93 alishtakiwa katika mahakama ya umma na ilionekana kama inafanya kazi. Swali yaweza kuwa ni ujumbe gani unaotoa wakati ambapo nchi inayojivunia uhuru wa kidemokrasia yake inaposema kwamba tutaweza kushikilia bila kukushitaki na kwamba tunaweza kusikia mazungumzo yako unapozungumza na wakili wako, na ikiwa wewe ni mgeni tutaweza kukuhukumu kisiri na kukuua. Je, hiyo ndiyo demokrasia? Mimi ni Bruce Wharton. Je, kitu ambacho kinashangaza ni kwamba George Bush alikubali na kusema ikiwa utazungumza kinyume na taifa la Marekani basi wewe ni gaidi. Kwa hivyo hilo linashangaza. Kwa hivyo wanaweza kukushikilia bila kukushtaki, na sheria hizi bado ziko na hakuna kitu ya kusubiri. Mambo haya yote yapo na yanakuja hivi haraka sana. Kipindi cha mateso makali na ubaya hivi karibuni itafunika dunia yote. Uharibifu wa kisichotakikana. Huyu anaitwa Lori Krishna, Kalki Avatar, Ufunuo wa Yesu. Anasema Maharishi Mahesh Yogi. Huyu mtu anashangaza. Anasema nini? Mtu aliyeleta mambo ya kichawi cha kutafakari kwa miujiza anasema hamna sehemu na hakutakuwa na sehemu kwa wasiofaa. Wanaofaa wataongoza na wasiofaa wasipokubali kufuata hapatakuwa na sehemu kwao. Katika kizazi cha maarifa hamna sehemu ya wapumbavu. Jambo la kushangaza. Matthew Fox, unakumbuka huyu mtheolojia mkubwa Mkatoliki akizungumzia na kwamba New Age na watu bilioni 4. Ne wale bilioni 3 nini kinawafanyikia? Price anaandika akisema, anasema kwamba Wakristo wanaotambulisha Wakristo kwa kusema kwamba vikundi vya watu vinavyozidi kushikilia kwamba mwanadamu ni mdhambi mkuu ni minyoo na mavumbi, na anasema kwamba watu bilioni 3 watauawa. Na huyu John Danfield anasema kwamba ni maiti inayooza. Tunaweza endelea kuendelea kustaja hivyo. Huyu ni Prince Philip anasema ikiwa nitarudi ulimwenguni ningependa kunirudi kama kirusi hatari ili nisaidie kupunguza idadi ya watu. Hawa watu ni wachawi mno na ni marafiki. Huyu ni Ted Turner, mwenyekiti wa chama cha Dunia Bora. Aliwaita Wakristo bozos na wapotezaji, na alisema kwamba jumla ya watu milioni 250 hadi 300 lazima watu wapunguzwe. Hiyo ni asilimia 95.
5% decline. Who knows, maybe he'll set an example.
Siku moja atafanya haya mambo.
The Georgia Guidestones.
Kuna ile mawe za Georgia, ni mawe ya kushangaza pale Marekani, pale Georgia. Na ni nini? Moja, vilima vya Albert County, Georgia, kuna mawe ya makumbusho pale. Amri 10 zimeandikwa kwa lugha tofauti. Mawe huitwa mawe yaongozayo ya Georgia au Stonehenge za Marekani.
Monument is alternatively referred to as the Georgia Guidestones or American Stonehenge.
Ujumbe wao ni huu: dumisha idadi ya wanadamu kuwa milioni 500. Je, wengine nini kitawafanyika? Dhibiti uzazi vyema, dumisha afya njema, unganisha ubinadamu kwa lugha mpya, tawala hisia, imani, tamaduni kwa kutumia maarifa, linda watu na mataifa kwa kupitia sheria na mahakama. Hebu mataifa yote yatawale ndani, wakisuluhisha matatizo yao katika mahakama ya kimataifa. Epuka sheria ndogondogo na maasi, leta uhusiano wema na usiwe kansa duniani na mambo haya. Je, wale wengine nini kitawafanyia? Watawafanyia nini? Hawa watu wanataka kuua, ni wauaji. Jambo la kushangaza. Hii ni Stonehenge hapo awali. Kuna shimo iliyochimbwa katikati ya jiwe hile ili nyota ya kaskazini inayo katika Freemason inamwakilisha Lucifer iweze kuonekana. Ilikuwa sharti kutoka kwa RC Christian walipokuwa wakijenga Stonehenge hiyo.
Building of the American Stonehenge.
Biblia inasema kwamba hebu na iwe mawe yaongozayo kwa kizazi cha maarifa. Kizazi cha maarifa. Nini neno kubwa, kwa sababu Kizazi cha Maarifa ni kitabu kilichoandikwa na Thomas Paine, na lengo lao lilikuwa ni kuharibu mila na tamaduni za Kikristo ambayo taifa la Marekani iliundwa. Ni mambo ya kushangaza yanayokuja pamoja. Na nina ujumbe kwa watu hawa wauaji hawa siku za usoni na mipango yao. Danieli 2:40 inasema, katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atauweka ufalme wake ambao kamwe hautaangamizwa wala hautaachiwa taifa jingine. Utaziponda zile falme zote na kuzikomesha, bali wenyewe utadumu milele. Ni ahadi moja kubwa. Malaki 3:5, basi nitakuja karibu nanyi ili kuhukumu, nami nitakuwa mwepesi kushuhudia dhidi ya wachawi. Hawa ni wachawi wa hawa watu, wanaabudu shetani, wazinzi, wapao kwa uongo, wanaopunja vibarua malipo yao, wanawaonea wajane na mayatima, na wanawanyima wageni haki, lakini hawaniogopi mimi, asema Bwana mwenye nguvu.
9 testimonies, Spirit of
Ushuhuda wa kanisa nasema lazima tuone haja ya miji hii jinsi ambavyo Mungu anavyoiona. Katika wakati kama huu mikono yote lazima ihusishwe. Bwana anakuja hivi karibuni, mwisho umekaribia. Hivi karibuni hatutaweza kufanya kazi kwa uhuru tulio nao sasa. Matukio ya kutisha yapo mbele yetu. Tunachokifanya lazima tukifanye kwa haraka. Kwa nini tunalala? Hata kanisa langu, mara nyingi katika kanisa yangu wanasema kwamba Bwana haji, tuna muda mrefu. Je, hawana walinzi katika ukuta wa Zayuni ambaye ataangalia na kutazama haya mambo yanayofanyika? Siamini kwamba tuna wakati. Tuko karibu sana. Na wanajua adui wao ni nani na wamemtambua. Ni jukumu letu kutumia njia zozote zile kutangaza kweli. Lazima tufanye kazi kwa bidii. Bwana anarudi hivi karibuni na tunakaribia wakati hatari sana. Mawakala wa shetani wanafanya kazi kuharibu maisha ya wanadamu. Naamini mwanamke huyu ni nabii. Lazima tuwe macho. Vitabu vyetu vinaleta mbele ya watu. Injili ya kweli ya sasa lazima utolewe kwa walioko mijini bila kuchelewa. Lazima tuwainue watu, lazima tuinuke na kufanya kazi. Ningependa kuambia siku hizi, mimi ni Mwadventista Msabato kwa sababu naamini na moyo wangu wote, kwa sababu anahubiri kweli. Na napenda niwaambie kwamba nilipigana sana ili nisiwe Mwadventista Msabato. Je, unidhani kwamba nataka kuacha kila kitu duniani? Nilikuwa na kila kitu. Nilikuwa profesa katika chuo kikuu, nilikuwa na hiki, nilikuwa na kile. Nilikuwa na kila kitu. Sikutaka kuiacha. Sikuwa na uchaguzi mwingine. Kwa sababu niliangalia kila kitu, mafundisho yao yote. Nilitaka kutafuta njia nyingine. Nilitafuta njia nyingine. Hamna njia nyingine. Jinsi ambavyo Wakatoliki walivyosema ni njia moja ama nyingine. Wao wengine wamesema kwamba hamna uchaguzi mwingine, na nakubaliana nao. Nilikuwa Mkatoliki.
Na nilibidi niweze kuhama upande mwingine, na nilifanya hivyo. Na sitaki kupigana na mtu mwingine, sitaki kumuumiza mtu mwingine. Hivyo nataka tu watu wajue na waokolewe. Kwa nini unataka kufa wewe mji wa Israeli? Kwa nini unataka kufa? Kubali kweli. Njoo Yesu awe kuwa mfalme wako. Mnataka nini? Kwa nini tusione kitu ambacho kinafanyika duniani? Uharibifu mkubwa unakuja. Wakati umefika ambapo miji mikubwa itafagiliwa. Na je, watu wasipewe maonyo kuhusu hukumu? Laiti watu wa Mungu wangejua uharibifu wa miji zinazoendekeza ibada ya sanamu. Je, wanapanga kuharibu watu na kuwaua? Na je, watatumia kama sababu ya kuondoa wengine pia nao? Danieli 7:18 inasema, lakini watakatifu wake aliye juu watachukua ufalme na kumiliki milele na milele. Je, ni ahadi gani hiyo? Ahadi kuu. Kwa nini tunaogopa? Tusiogope kitu. Nimejifunza kumtumaini Bwana kwamba Mungu atafanya kila kitu aliyoahidi. Na ameahidi kwamba haitakuja karibu nawe. Ameahidi hivyo. Amesema kwamba mapigo yataanguka, mamia upande huu, mamia upande huu, lakini haitakuja karibu nawe. Tia ahadi hizi, soma Biblia, soma Biblia na ukafanye ahadi hizi kuwa zako. Ukichukua Biblia yangu utaangalia katika kila ukurasa kuna P. Ninapopata ahadi naandika P. Nasema asante Mungu kwa sababu ni yangu hii na ni kwa ajili yako pia. Kila ahadi ni yeye na amina katika neno la Mungu, na tunahitaji ahadi hizi, na haitoshi tu kuisoma, lazima tuziamini. Na hivyo basi tunahitaji uhusiano, tunahitaji mafuta. Mwaga mafuta ya uzoefu katika chupa zenu ili kwamba Bwana anaporudi uweze kusimama. Tunakwenda nyumbani hivi karibuni. Na wote walio wageni hapa jioni ya leo, naomba msamaha kwa kuweza kuumiza hisia zenu. Naomba msamaha kabisa, kwa sababu najua kwamba nilichokisema inakata kabisa na inahitaji mabadiliko. Lakini nataka uamini kwamba nafanya hivi nikiwa na imani kwamba ni kweli, na naamini kwamba na Biblia kuweza kuthibitisha kila neno nililosema, na nimefanya kila kitu kwa nguvu zangu kutoa uthibitisho huo. Na unaweza ukataa, ni uchaguzi wako. Hiyo ndio uzuri wa uhuru wa kuchagua. Lakini hautasema kwamba hukusikia. Hautasema kwamba sikusikia. Lakini ukiwa unafikiria kwamba kwa nini nisingebaki nyumbani, hata mimi nilifikiria hivyo ningeruka janga hili. Lakini mara nyingi nasema kwamba kwa nini nilijua huyu seremala, huyu bwana aliyenipa kikaratasi hiki, kwa nini nilikutana naye? Nimefikiria mambo hii mara nyingi. Lakini nataka kukuambia jambo, kutembea na Mungu ni uzoefu. Nisingeibadilisha kwa dunia, sitaki njia nyingine. Lakini Mungu anatupa mambo haya ili tuweze kupata uzoefu fulani. Lakini ni ukweli wa mambo. Na sikushurutishi, nakupa tu ukweli. Mimi ni mtu wa ukweli. Chagua kama ni kutoka kwa Mungu ama mimi ni mwenda wazimu. Uchaguzi ni wako.